Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo ni siku nyingine tena tumepata uhai, tumejaliwa. Leo tunaendelea tena na somo letu la chemistry. Tunaendelea na topic yetu ya tatu ambayo ni heat source and flame. Tutaenda kuiangalia topic yetu hii na kuona heat source and flame maana yake nini. Ila kabla sijaendelea, kama hujasubscribe katika hii channel, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza hilo neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, kisha utabonyeza neno all. Maanake kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiposti kwenye hii channel. Kwa hiyo tuendelee na somo letu, heat source and laboratory. Twende tukaangalia utangulizi, introduction. A large number of chemical reaction use heat as a source of a factor of altering the rate of reaction. Heat increases the rate or the speed of a chemical reaction. Twende tukafafanua sasa. Anasema hivi, a large number of chemical reaction, kwamba chemical reaction maana ni mapambano ya kikemikali. Mapambano mengi ya kikemikali katika laboratory yanahitaji joto kama sababu ya kuweza kubadilika au ya kuweza kubadilisha hali ya mapambano hayo, hali ya kiasi cha upambanaji wa hizo chemical reactions. Kwa hiyo heat increases the rate of the speed of chemical reaction. Joto linaongeza spidi, kiasi, linaongeza kiasi au spidi ya chemical reaction ndani ya laboratory. So what is heat? Tunazungumzia heat hapa. Sasa tujue heat maana yake nini? What is heat? Heat, this is a form of energy. Unaposema heat, hii ni aina au ni muundo wa nishati. Heat ni muundo wa nishati. Na unaposema nishati unamaanisha nini? Tunasema hivi, energy is the ability of doing work, kwamba energy ni ule uwezo wa mtu au kitu kuweza kufanya kazi, ndio unaitwa energy, ambaye kwa Kiswahili tunasema nishati. Sasa twende tukaangalie what are the source of heat in the laboratory. Nini ni vyanzo vya joto ndani ya laboratory? The following are the source of heat in the laboratory. Vifuatavyo ni vyanzo vya joto ndani ya laboratory. Chanzo cha kwanza ni Bunsen burner. Chanzo cha pili ni spirit burner. Chanzo cha tatu ni gas stove. Chanzo cha nne ni electric heater. Chanzo cha tano ni kerosene stove na cha sita ambacho ni cha mwisho katika hapa ni charcoal burner. Kwa hiyo Bunsen burner tutaenda kuijua. Spirit burner hii ni burner au kiunguzo ambacho ni kiunguzio au kiunguzo ambacho kinatumia spirit. Gas stove ni ile jiko la kupampu ambalo linatumia gesi. Una pampu, inaweza ikawa inatumia mafuta taa, lakini una pump kwa kutumia gesi ili liweze kuwaka. Alafu kuna electric heater, hii ni heater ambayo inatumia umeme, heater zile za kuchemshia maji na vitu mbalimbali. Kerosene stove, hii ni jiko la mafuta ya taa. Charcoal burner, hili ni jiko la mkaa. Kwa hiyo hizo ndio vyanzo vya heat source, vyanzo vya joto ndani ya laboratory. Sasa twende tukaangalie what are the burners. Unapozungumzia burners ni nini? Viunguzo ni nini? These are the source of heat in the laboratory. Hivi ni vyanzo vya joto ndani ya laboratory. All burners use fuel or electricity. Viunguzo vyote ndani ya laboratory vinatumia fuel au electricity. Na unapozungumza fuel, fuel ni kile kitu ambacho kinasaidia kitu kingine kiweze kuungua kwa haraka, na kinapoungua huwa kinazalisha mwanga na joto. Hata umeme pia ni moja kati ya fuel. Kwa mfano tunaona pale kuna electric heater, ile inatumia umeme. So heat may be from natural fuel, na joto linaweza likazalishwa kutoka katika natural fuel kama vile such as charcoal, coal, gas, spirit or ethanol or electricity, ambayo natural fuel ni kama vile mkaa, coal makaa ya mawe, Au gesi au spirit ambayo pia ni ethanol, ambayo pia inaweza ikawa ni ethanol, petroli inaingia humo, yale mapombe makali yanayowaka pia yanaingia humo humo kwenye spirit, au electricity au umeme. Hizi ninaweza zikawa ni natural fuel. So when fuel burn they produce heat and light. Kwa hiyo fuel inapoungua inazalisha joto na mwanga. So what are the common burners used in the laboratory? Nini ni vipi au ni nini ni viunguzo vya kawaida au maarufu ambavyo vinaweza kutumika ndani ya laboratory? Viunguzo maarufu ambavyo viunguzio au viunguzo maarufu ambavyo vinatumiwa katika laboratory mara kwa mara ni vipi? Kwanza kuna Bunsen burner, alafu ya pili kuna spirit burner, ya tatu kuna gesi stove. Hivi ndio viunguzo maarufu ambavyo vinatumika ndani ya Bunsen burner. So tumemaliza part yetu ya kwanza. So thank you very much for listening. Kama utakuwa huja subscribe katika hii channel, hakikisha unabonyeza hilo button la neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha bonyeza neno all. Kwa kufanya hivyo utapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa naipost katika channel yangu, na pia kwa kufanya hivyo utakuwa una support hii channel ili watu wengi waweze kuangalia channel hii na kuweza kujifunza, hasa wanafunzi wa shule ya msingi na masekondari. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku.